Ikiwa ni ibada maalum kabisa ya Mungu kushuka na kuwahudumia watu wake. Kama Mungu alipokuwa akishuka wakati ule na kuhudumia watu wake, naye Mungu yuko mahali hapa siku ya leo kuhudumia kila mmoja aliyekanyaga kwenye hema hili. Kwa hiyo unapokuwepo mahali hapa, weka imani yako tu kwa Mungu aliye hai, naye Mungu atakuhudumia siku ya leo sawa sawa na mapenzi yake katika jina la Yesu aliye hai. Kwa wewe unatufuatilia kwa njia ya Radio Uhai, na kwa wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya channel yetu YouTube, channel ya Efeso Life Church TV, majina yangu ninaitwa Mchungaji Samson Segeleti. Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Japokuwa wengine wamenibatiza jina, wananiita SMG wa Yesu. Niko mahali hapa kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo mahali unapotufuatilia kwa njia ya radio na kwa njia ya TV yetu ya Efeso Life Church TV, uwe na imani tu ya kwamba Mungu anayetenda kazi mahali hapa atatenda kazi na kwako pia. Ungana nasi katika maombi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa maombi haya. Mungu wa Israeli atatenda kwa ajili ya kwako. Najua unatamani kuungana nasi katika maombi haya. Haujachelewa, bado unayo nafasi. Unayetufuatilia kwa njia ya radio, unaweza ukaandika tu mahitaji yako na ukatuma kwa namba ya simu ya 0657 43 74 13, 0657 43 74 13. Tuma mahitaji yako na tutakapoingia kwenye maombi, Mungu atakutembelea na atakugusa mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ujumbe ambao amenipa kusema na wewe Mungu, ujumbe ambao Mungu amenipa kusema na wewe katika siku hii ya leo, ikiwa tunatembea katika mwezi wa pili, na ikiwa mwezi wa pili huu tunatembea na maombi mazito, maombi ya ukombozi kwa watu wote waliokamatiliwa kwa njia ya ndoto. Na ujumbe ambao Mungu kanipa kusema na wewe siku hii ya leo una kichwa cha somo kinachosema maombi ya ukombozi, maombi ya ukombozi wa lango la ndoto kupitia damu ya Yesu. Ukombozi wa lango la ndoto kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu katika juma lililopita alikupitisha kwa habari ya ndoto kidogo, nami nataka nikutazamishe leo kwa habari ya ndoto kama lango la kimungu ambalo ameliweka kuwahudumia watu wake. Na uwe na uhakika ya kwamba shetani hajaumba kitu chochote. Ujue kwamba shetani anakopi vitu vya kimungu, anavitumia kwake yeye kwa uharibifu. Shetani hakuumba kitu chochote. Alipotupwa hapa duniani, alitupwa yeye na malaika zake. Vitu vyote alivikuta hapa duniani ambavyo Mungu alikuta kaisha viumba. Shetani anafanya kazi tu ya kutumia vitu vya kimungu kuweka uharibifu wake hapo. Kwa hiyo tunapozungumzia lango la ndoto tuna maana gani? Tunaposema lango kwa Kiswahili rahisi ni mlango. Tuko pamoja? Na tunaposema lango la ndoto au Kiswahili rahisi mlango wa ndoto tuna maana gani? Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumbia vitu vitatu. Kitu cha kwanza alichomuumbia mwanadamu, alimuumbia roho. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1, alimuumbia mwanadamu roho. Kitu cha pili akaumba mwili kwa mwanadamu, na kitu cha tatu akaumba nafsi. Kwa hiyo mwanadamu anatembea akiwa na vitu vitatu ndani yake: mwili, roho na nafsi. Sasa ili Mungu aweze kusema na mtu kwa kupitia njia ya nafsi, akatengeneza mlango ambao unaitwa ndoto. Mlango huo wa ndoto ndipo Mungu anapopitia na kuja kusema na mtu kwa habari ya mambo yaliyoko, yajayo na yataka na ambayo yamekwisha kutokea. Kupitia lango la ndoto Mungu aliyoliweka, kusudi lake kubwa ili aweze kuongea na huyu mwanadamu ambaye alipoteza mahusiano naye katika bustani ya Edeni pale kitabu cha Mwanzo 3. Kwa hiyo Mungu alipoweka lango la ndoto akashuka kusema na watu wake. Ukisoma kwenye Biblia kuna mifano ya watu mbalimbali ambao Mungu alisema nao kupitia lango la ndoto. Unaposoma habari za Ibrahimu, unaona Mungu anamtokea Ibrahim katika Ndoto anasema naye. Na unaposoma habari za Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo, unaona Mungu anasema na Yusufu kwa habari ya mambo yatakayokuja kutokea mbele, ya kwamba Yusufu, ndugu zako, baba yako na mama yako na ndugu zako watakuja siku moja watakuinamia. Mungu anatumia lango la ndoto kusema na Yusufu kwa habari ya mambo yatakayokuja. Na ukiangalia habari za Farao vile vile, Mungu anasema na Farao kwa habari ya miaka 7 ya njaa itakayokuja. Kwa hiyo ndoto ni lango pekee ambalo Mungu aliliweka kusema na watu wake. Ni mlango ambao Mungu aliweka ili akiingia hapo kwenye huo mlango aweze kukutana na wewe mwanadamu na aweze kusema na wewe. Sasa katika ule ule mlango ambao Mungu aliweka, lango la ndoto kusema na wewe, huo huo mlango shetani akautumia kuja kuleta uharibifu humo. Na mtumishi aliwaambia kuna aina tatu ya ndoto. Kuna ndoto ya kimungu, kuna ndoto ya inayokuja kwa ajili ya mawazo ya kwako mwenyewe, na kuna aina ya ndoto ya tatu ya shetani ambayo ndio tunakwenda kuzungumzia leo. Sasa Mungu alipoweka hilo lango la ndoto ili aseme na wewe, shetani naye alipitia humo kuleta uharibifu, na watu wengi wameharibiwa maisha yao kwa kupitia njia hii ya lango la ndoto. Maisha yao yameharibika, yamepitiwa misukosuko mingi, mpaka leo wamepitia kwenye hiyo shida. Chanzo chake kikubwa cha watu wengi ni lango hili la ndoto. Shetani alilipitia humo akawaletea uharibifu kwa njia ya ndoto, na kuna ndoto waliziota lakini wakazipuuzia. Walipopuuzia hizo ndoto, baadaye matokeo yakaja kujidhihirisha, ndipo akakumbuka, hii ndoto kuna kipindi niliota lakini niliipuuzia na leo matokeo yametokea. Ukiona mtu anateseka na magonjwa, anakwenda kutafuta mponyaji kila mahali ambapo anaenda kutafuta hapati uponyaji. Ukija kumuuliza chanzo kikubwa ni nini, ukamuuliza ndoto nyingi ulizokuwa unaota nini, atakwambia mtumishi, huko mwanzoni nilikuwa ninaota ndoto ninalishwa nyama na watu nisiowajua. Baada ya kuota ninalishwa nyama na watu nisiowajua, nilipoamka tu usingizini nikajikuta tumbo linaniuma, tumbo limejaa gesi. Tangu hapo shida ikaanzia. Nini? Kwenye lango la ndoto adui alipitia akaleta uharibifu. Mwingine alilala akaota anakimbizwa, baada ya kukimbiza akadumbukia kwenye shimo, na baada ya kudumbukia tu kwenye shimo akaamka kutoka usingizini. Baada ya ndoto hiyo, kila biashara anayoifanya haiendi. Nini? Kaisha shikiliwa kwenye shimo. Hebu fungua kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari ule wa 22. Isaya 42 mstari wa 22. Ukumbuke somo langu linasema ukombozi wa lango la ndoto kupitia damu ya Yesu Kristo. Kitabu cha Isaya sura ya ile 42 mstari ule wa 22 inasemaje hapo msomaji wangu?
Lakini watu hawa
Lakini watu hawa
ni watu walioibiwa na kutekwa,
ni watu walioibiwa na kutekwa,
wote wamenaswa katika mashimo,
wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna mtu yeyote wa kuwaokoa.
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka, wala hakuna mtu yeyote aliyeinua kinywa chake na kusema rudisha. Isaya ana maana gani? Anasema kuna watu ambao wamekuwa mateka, wamekamatiliwa kwenye mashimo na wamenaswa kwenye magereza, wala hakuna mtu yeyote anayesema rudisha. Hayo mashimo waliingiaje huko? Je, kwenye hayo magereza walifikaje wakaingia kwenye hayo magereza? Ni kwa njia ya lango la ndoto. Ukilala ukaota umedumbukizwa kwenye shimo, ni dalili ya kwamba nyota yako imekamatiliwa na kuzikwa shimoni. Ukiota ya kwamba umefungwa kamba kwenye ulimwengu wa roho, ujue kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba shetani kakamatilia hatima ya maisha yako. Ndio maana Isaya anasema watu hao wanahangaika kwa sababu tu moja, ni kwa sababu ni watu walioshikwa na kukamatiliwa kwenye Mashimo, wameshikiliwa na kuwekwa kwenye magereza. Kwa sababu gani? Shetani aliingia kwenye lango la ndoto, akawakamatilia humo nafsi zao, akawafungia kwenye magereza. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapolala usingizi usiku, mwili wako unalala, lakini nafsi na roho havilali. Ndio maana unapoota unakimbizwa, ukija kupapuka usingizini unashangaa una hema juu juu, wakati ulikuwa umelala hapo. Unasema imekuwaje nina hema juu juu wakati nilikuwa nimelala? Unapolala wewe, mwili ndio umelala, lakini nafsi inafanya kazi na iko hai. Ndio maana kuna wengine walilala wakaota wameumwa na nyoka mguuni, baada ya kuamka wakashangaa mguu umekufa ganzi, na tangu hapo shida ya miguu ikaanzia. Wengine walilala wanaota kuna mtu anamkimbiza, baada ya kumfikia akamng'ata mguuni au akamchoma na kitu cha ncha kali sehemu fulani, baada ya kuamka hiyo shida ikaanzia hapo. Watu wameharibiwa maisha yao kwa njia hii ya ndoto. Shetani ametumia lango la ndoto ili kuharibu maisha ya watu. Kuna watu wanatembea wakiwa hai, lakini kuna ulimwengu wa roho wameisha kufa zamani, kwa sababu walipolala wakaota wanazikwa makaburini, walipokuja kuamka wakajiona wako salama, kumbe shetani kazika nyota yao kwa makaburini. Walichukua jina lao, wakanuiza jina lako, wakaenda makaburini wakazika, na tangu hapo uchumi wako ukaharibika. Nini? Unatembea ukiwa hai, lakini kwenye ulimwengu wa roho tayari wamekwisha kukumaliza. Mtumishi anasema hii, mwingine anasema huyu mtumishi kaitoa wapi? Hii imetoka wapi? Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Na anasema unakuaje unatembea alafu umekufa? Hii ikoje ikoje? Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 ule mstari wake wa kwanza. Nataka nikuoneshe kitu hapo, kitu cha ajabu kabisa katika kitabu hicho cha Ufunuo. Inasemaje?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
Ndiyo. Yes, anasemaje?
na zile nyota saba.
Na zile nyota saba.
Nayajua matendo yako,
Ninayajua matendo ya kwako. Kamatilia kwanza hapo. Ninayajua matendo ya kwako. Ana maana ya kwamba ninajua aina ya maisha unayoishi. Hayo maisha yako yakoje?
ya kuwa una jina la kuwa hai,
Ya kuwa una jina la kuwa hai, una jina la mtu aliyeko hai,
nawe umekufa.
nawe umekufa. Mwingine anaweza akasema hiyo ni Biblia yake. Soma Biblia yako. Anasema una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Kwa sababu gani? Ya matendo yako unayoendana nayo. Kwa sababu gani? Ya maisha unayoishi kila siku. Kwa sababu gani? Ya biashara yako unayoifanya. Kuna watu wamejaribu kila aina ya biashara, lakini biashara zote zimefeli. Wamejaribu hata kwenda kuchukua mkopo benki, lakini cha ajabu mkopo umefilisika. Wengine shida kwenye ndoa yao imeinuka. Wamejaribu kwenda hata kwa wachungaji, wakaenda kwa mchungaji hata aliyewafungisha ndoa, cha ajabu mambo yanazidi kuwa mabaya. Wengine wakaenda na kwa waganga wa kienyeji, wakachanjwa chale mpaka maeneo mabaya, lakini tatizo liko pale pale. Nini? Wana jina la kuwa hai, lakini ndani ya mwili wao umeisha kufa. Kwa sababu gani? Alilala kaota amewekwa kwenye jeneza, anazikwa. Akalala ya kwamba anaona majeneza mbele yake, na alipoamka kaona haleluya, kumbe watu wamekwisha kuzika nyota yake zamani. Ndio maana maisha yako kila unachokifanya hakiendi. Miaka nenda rudi, umetamani kupiga hatua, lakini kila ukipiga hatua tu moja, watoto wanaanza kuugua. Pesa yote uliyoweka akiba inaisha. Unajaribu kubadilisha na mfumo wa maombi, unaanza kuomba yale maombi ya kufunga tatu kavu, tatu kavu zinaisha, tatizo liko pale pale. Mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Usipoijua kweli, bado umewekwa kwenye kifungo. Na kweli gani? Ni hii inayokuambia jioni ya leo, lazima utoke katika magereza ulionayo katika jina la Yesu aliye hai. Kuna wengine wanajiona wako salama, lakini pima ndoto unazoota kila siku unapolala. Hizo ndoto ndizo Zinazomaanisha wewe uko katika sehemu gani. Nimekutana na mtu mmoja ananiambia, mtumishi, yani nikilala usingizi ukinipitia tu, ninaota kwenye ulimwengu wa roho, ninaota kwenye ndoto nimelazwa sehemu, ni kama nimekwisha kukata moto kabisa, nimekufa. Nikija kupapuka kutoka usingizini, sina hata nguvu ya kuinuka, najikuta nimelala tu hapa hapo, nimepoteza fahamu. Kwa macho ya damu na nyama ninajiona kabisa nimelala, lakini sina uwezo wa kufanya kitu chochote. Baada ya muda fulani ninaamka. Amewekwa kwenye gereza ya roho ya mauti. Na huyo mtu hakuna kitu atafanya, atafanikiwa, kwa sababu kaisha uawa katika ulimwengu wa roho. Uwe na uhakika maiti haiwezi kufanya kazi na ikaenda. Kila atakachokishika mkononi lazima kitakuwa kinakufa tu, kwa sababu mkononi mwake kashika roho ya mauti, kwa sababu mkononi mwake kafungiwa kitu. Yaani nikwambie siri ya ajabu. Kuna watu siku hizi wanahangaika na ndoa. Ndoa zimekuwa wimbo. Ukija kusuluhisha hiyo ndoa, mpaka mwenyewe utashangaa. Sababu inayotesa hiyo ndoa ukiangalia haina mashiko yoyote, lakini mwanamke kawa gumzo. Ukija kumhoji kwa ndani, ukimwambia shida ni nini, anakwambia mtumishi, mimi ninamchukia tu huyu mwanaume. Ukimwambia unamchukia kwa ajili gani? Anambia mimi nimemchukia tu. Ukija kumhoji ni ndoto gani unazoota, anakwambia kuna mara ninaota ninafanya tendo la ndoa na mwanamume nisiyemjua. Kuna muda mwingine nikilala ninaota ninanyonyesha mtoto. Kuna mwingine ni muda nikilala ninaota mara ninabembeleza watoto. Kamwambia ni dalili ambayo umeolewa katika ulimwengu wa roho na jini linaloitwa jini mahaba. Hakuna ndoa ambayo ina wanaume wawili na hiyo ndoa ikadumu. Lazima kuwepo na mgogoro. Ndio maana ndoa nyingi zina shida kwa sababu ya hili jini mahaba linaowatumikisha watu kwa njia ya ndoto. Wengine mabinti na vijana wanapita kwenye hiyo shida, na akiamka anajiona yeye yuko salama. Nini? Kaishafungiwa kwenye jela na hilo jini mahaba. Ukilala ukaota unafanya hicho kitendo na mtu usiyemjua, ni dalili ya kwamba umewekwa gerezani na hili jini mahaba limekuweka agano na wewe. Ndio maana kila unajaribu maombi aina fulani bado imekamatilia tu. Umejaribu hata kuomba na kuomba Mungu afungue milango. Cha ajabu kila wachumba wakija kwako wanaishia tu kuja kupiga hodi ni mlangoni kwenu, wanaondoka. Wanasema nina mkosi mimi, sio mkosi, kuna agano limeshikilia hapo. Utawalaumu watu bure na utagombana na watu bure, kumbe kuna kifungo kimekamatilia humo. Na kawaida ya shetani yuko hivi, usipomgusa mahali aliposhikilia anaendelea kukamatilia hapa hapo. Utakuja kanisani utatoka bado kang'ang'ania hapa hapo. Nini? Hajaguswa mahali alipokaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana watu wamevurugika akili. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Lakini jioni ya leo Mungu kaleta neema ya kitu hichi, ya kwamba ni lazima ukombolewe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Japokuwa utumwa ulionao ni mzito kiasi kikubwa, japokuwa shetani kakukamatilia kwa njia ya ndoto. Tunaposema lango la ndoto ni nini? Shetani anapoingia kwenye hilo lango la ndoto na ukamruhusu akapitia humo akaachilia uharibifu, kila uchawi utakao unatupwa juu yako utakuwa unakupata nini? Lango liko wazi, linaruhusu uharibifu kupita. Wengine wananiambia, mtumishi, sasa mbona wakati wa kulala usiku ninaomba, ninajifunika kwa damu ya Yesu, lakini hii ndoto inajirudia tena. Nikiomba, nikikemea, nikilala inakuja tena. Mlango haujawekewa ulinzi. Mlango uko wazi. Si kama Yesu hauna. Yesu naye tena 100%, lakini mlango bado hujawekewa ulinzi. Na mlango usipowekewa ulinzi, kila uharibifu utakaokuwa unakuja lazima utakuwa unaingia humo. Ndio maana kila ukiomba ndoto inajirudia. Unajaribu kubadilisha system ya maombi, ndoto bado inajirudia. Nini? Mlango bado hujawekewa ulinzi. Bado kuna ule mlango, kuna ila za shetani zinaingia humo. Lakini leo Mungu kanituma kwako kukuambia kitu hichi kwamba uko ukombozi ndani ya damu ya Yesu Kristo ambao una uwezo wa kukomboa lango la ndoto yako. Na lango la ndoto likishakombolewa, kinachofuata vyote vilivyoingia, uharibifu wowote ulioingia uma kupitia lango la ndoto, damu ya Yesu inachofanya ya kwanza inaondoa huo uharibifu, alafu inaweka ulinzi kwenye ule mlango. Ina maana kila uharibifu ukija, shetani akitaka kutumia vibaya lango la ndoto yako, anakutana na damu ya Yesu Kristo, na akikutana na damu ya Yesu Kristo hana uwezo wa kuingia tena hapo.
Amen.
Ufunuo 12:11 inasemaje hapo msomaji? Ufunuo 12:11, nataka nikamalizie hapa. Ufunuo 12:11 inasemaje hapo?
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunamshinda shetani si kwa kelele nyingi na maigizo madhabahuni. Tunamshinda shetani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mwanaume mmoja alipomwaga damu yake pale msalabani akasema imekwisha. Na ukijua kanuni ya kuitumia damu ya Yesu Kristo, hakuna uharibifu upite kwenye ndoto kusumbua.
Amen.
Kwa sababu damu ya Yesu Kristo ndiyo inayomaliza yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio. Ndio.
Watu bado hawajanielewa. Kasome habari za wana wa Israeli walipokuwa kule Misri. Mungu kashuka akasema ya kwamba ninahitaji kukomboa wana wa Israeli watoke utumwani. Mungu anampa oda Musa, anamwambia kachinje kondoo alafu upake damu kwenye miimo ya milango. Itakuwa mharibu atakapokuja kuharibu, akiona ile damu atapita, ataiacha ile nyumba. Agano la Kale walikuwa wanatumia damu ya kondoo. Watu wa Agano Jipya tunatumia damu ya mwanaume Yesu Kristo ambaye alimwaga kwa toleo moja tu tukapata ukombozi katika jina la Yesu aliye hai. Unapochukua damu ya Yesu na usiku unasema ninaweka damu ya Yesu kwenye miimo ya lango la ndoto langu, hakuna kibwengo wala mchawi wakuja kugusa hilo lango, sababu iko security ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Come on. Unapotambua usiri iliyoko damu ya Yesu Kristo, hakuna uharibifu upite kufunge katika ndoto. Wengi hawajajua siri iliyoko damu ya Yesu Kristo. Kuna utofauti kati ya jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Jina la Yesu linaokoa, jina la Yesu linaponya, damu ya Yesu inalinda na kukomboa.
Oh yes. Amen.
Damu ya Yesu Kristo dawa yake ikishuka ni kukomboa hapo kila kilichofunga, na damu ya Yesu ikifungua hakuna uharibifu tena upite kukamatilie. Haijalishi walikufunga kwa njia ya ndoto, waliingia ndani yako kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba katika jina la Yesu aliye hai. Neno la Mungu linaniambia kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura 28 mstari wa 7, neno la Mungu linaniambia adui watakuishia kwa njia moja, wakija kwa njia moja wataikuta damu ya Yesu Kristo, watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Amen.
Nataka nikwambie jioni ya leo, hujaja hapa kwa bahati mbaya, umekuja kwa kusudi maalum. Ikiwa walikukamatilia kwa njia ya ndoto, leo unaachiliwa hapa. Walikuwa kufunga uchumi wako usiende, ukaota ndoto umekufa, wakakuzika kaburini, ya kwamba wakajua wamemaliza, hawajamaliza.
Yes.
Iko damu ya Yesu, kazi yake kufufua. Yes, yuko Mungu ambaye anatenda neno jipya jioni ya leo kwa ajili yako.
Mm.
Uko ukombozi ulioko ndani ya damu ya Yesu Kristo, na damu ya Yesu ikisimama juu ya maisha yako, hakuna shida yainuke tena katika jina la Yesu.
Yes.
Nataka nikamalizie na Ayubu sura ile ya 8 mstari wa 20 na 22. Nataka nikamalizie kitabu cha Ayubu sura ile ya 8 mstari ule wa 20 mpaka mstari ule wa 22. Inasemaje hapo? Kama naona wingu lisio la kawaida jioni ya leo. Mungu yupo kukomboa watu waliotekwa kwenye huo uteka. Kama oni Ayubu sura ile ya 8 ule mstari wa 20 na ule mstari wa 22 inasemaje?
Tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu,
Mungu hatamtupa mtu mkamilifu,
wala hatawathibitisha watendao uovu.
wala hata wainua watendao maovu.
Hao wakuchukiao watavikwa aibu,
Wale wanaokuchukia na kukushambulia kwa njia ya ndoto Aibu. Jesus.
Nayo hema yake mwovu haitakuwako tena.
Hema ya mchawi anayekuloga usiku kucha haitakuwapo tena katika jina la Yesu aliye hai. Jesus. Come on. Mungu anataka atende neno jipya kwa ajili ya kwako. Kikubwa, weka imani ndani ya damu ya Yesu Kristo. Usiangalie yale uliyopitia. Sawa, wamekukamata kwenye njia ya ndoto. Leo nafunguliwa hapa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninahitaji kumwona mwenye imani mmoja ambaye ananyoosha mkono wake wa kulia, anasema leo ninatoka gerezani, leo ninatoka gerezani, leo ninatoka gerezani kwa jina la Yesu Kristo. Wamekufungia wakajua wamemaliza, sema natoka kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu
Kila walipokushikilia sema natoka.
natoka, hilo natoka Yesu aliye hai.
Kila waliponifunga sema ninatoka katika jina la Yesu. Come on.